Chanzo cha tukio hilo ni kwamba kale katoto kachanga kalikuwa kanalialia, kitendo ambacho kilisababisha yule baba akaudhika, kwa sababu alikuwa anambembeleza mtoto akubali kutulia, akaamua kumpiga sehemu ya tumboni iliyopelekea kifo chake. Baada ya kufanya mauaji hayo, yule mzee alianza kufanya mbinu za kumzika kimya kimya, lakini uzuri kuna mtoto alikuwa anapita pita pale akagundua hicho kitendo, akawataarifu wananchi ambao walikuja wakamfungia wakamkamata, na sisi polisi tukafika eneo la tukio na kumweka chini ya ulinzi. Mtuhumiwa amekamatwa, upelelezi unaendelea, ukikamilika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Yaani hili tukio kiukweli tumelipokea kwa simanzi. Mimi nilikuwepo nyumbani, tulipata taarifa kuna tukio kama hili. Tumefika maeneo haya hapa, ile tumefika pale juu tukaona mtu anachimba kaburi. Alafu tunauliza jirani, anasema anafukuza watu. Basi tukasema tuvamie, alivyoingia ndani na sisi tukaja moja kwa moja mpaka hapa. Tukafika tukavamia hapa hivi, kuna vijana walikuwa wameshajitokeza wakamwambia asitoke na maiti nje. Lakini hili tukio kiukweli, kama mimi ni mwanamke nimekuja hapa, yani nilikuwa kwenye mudi nzuri, lakini baada ya hili tukio sijielewi. Maana niko yani ni tukio la kikatili kwa kina mama tunafanya matukio kama haya, kwa kina baba kiukweli ni tukio la kikatili sana.
Katika hatua nyingine, kamanda amesema wamempoteza askari wao ambaye alikuwa doria kando ya ziwa Victoria akipambana na mhalifu aliweza kuzama kwenye maji na kufariki dunia, na hapa anaeleza zaidi.
Askari wetu wakiwa doria za kawaida za kila siku maeneo ya Makoko kule ziwani, wakiwa doria za kawaida kikosi cha anti-robbery, askari wetu namba H5469 PC Isaya Kawogo akiwa katika harakati za kumfukuza mtuhumiwa wa uvunjaji alifariki dunia baada ya kuzama kwenye maji. Na tukio lenyewe ni kwamba mtuhumiwa alikimbilia akazama kwenye maji, askari wetu naye akazamia mle mle katika harakati za kutaka kumkamata. Bahati mbaya akiwa anaogelea pale anaendelea kumfukuzia, alikamatwa, alinaswa na nyavu ambazo zilimsababishia kifo chake. Mtuhumiwa bado anaendelea kutafutwa.